Hakuna mkuu wa mkoa mwingine. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo sijui vitisho, sijui ukifa, after hata nikifa mimi sijui kama nimekufa. Kwa sio kitisho hicho. Yaani kwamba unitishie kwamba hey, umeipata sasa, umekufa sasa. Sasa mimi nakusikia. Kwa kama ni adhabu hainihusu. Si sense, sisikii, sioni aibu wala. Kwa hiyo ndugu zanguni wahariri wa habari, mnapofanya uhariri wenu pamoja na sisi watu wa TMDA tunaposimamia kazi zetu, tusiogope eti kwa sababu tutapata watu wa kutulaumu wengi, kwa sababu nature ya kazi yako ndio hiyo. Kuna wengine nature yao ni kazi nzito zaidi kuliko hiyo mnayoifanya. Nadhani mnafahamu vitengo viko vingi sana serikalini huko, na hata huko sehemu nyingine viko vingi, ni ngumu zaidi kuliko hiyo pengine ambayo maelekezo yake ni makubwa zaidi kuliko pengine hii ya kawaida. Je, utafanyaje? Utakimbia? Utakimbia jamani? Haiwezekani, hawezi kukimbia. Kwa hiyo kazi uliyochagua ndio hiyo, na no way, lazima hiyo kazi ifanyike. Lakini kesho mzee Fimbo ukichaguliwa ukawa ni mchungaji, hilo ni jambo jingine. Hilo ni jambo jingine kabisa. Lakini as of now mamlaka lazima itakuuliza ni namna gani umedhibiti, namna gani umetusaidia kudhibiti. Kwa ndugu zanguni, nadhani mnaweza pia kuwa mmenielewa kidogo kuhusu umuhimu wenu kama wahariri, lakini zaidi pia umuhimu pia na kama nilivyosema kukaa kwa pamoja kati ya waandishi wa habari na wahariri, ili angalau message ziwe zinatoka kwa pamoja na kuweza pia kufahamu umuhimu wa kazi ambazo tunazifanya. Kwa napenda pia kuwahimiza muendeleze ushirikiano ambao mmekuwa pia mkiutoa kwa TMDA na kwa mamlaka pia zingine, ili kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki kuwa na bidhaa salama ambazo zitakuwa na tija ya kiafya kwa wananchi ambao wanazitumia bidhaa hizo.
Zamani tulikuwa tukiitwa TFDA kwa maana ya udhibiti wa vyakula na vipodozi, lakini 2019 majukumu ya udhibiti wa vyakula na vipodozi yalihamia Shirika la Viwango Tanzania au TBS, na TMDA ikabaki na kazi ya udhibiti wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi na vile vile bidhaa za tumbaku kama sigara, ugoro na vitu kama hivyo. Pia sasa hivi ni jukumu la TMDA katika kudhibiti. Tumeweka mifumo ya udhibiti kwa maana ya kuhakikisha kwamba bidhaa hizo tunazodhibiti ni bora, ni salama, ni fanisi, kwa lengo pana la kuhakikisha kwamba mwananchi au Mtanzania ambaye atatumia bidhaa hizi zisimletee madhara na ziweze kumtibu kutokana na nature yake. Kwa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa hizi bidhaa zinapomfikia mtumiaji wa mwisho ziweze kufanya lile ambalo limekusudiwa.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.